Karibuni msanii hapa kutoka nchini Marekani, si mwingine ni Tekashi 69 bana, aliweza kuachia wimbo wake hivi karibuni unaoenda kwa jina la Wappa. Sasa baada ya kutoa wimbo huo, baada ya siku 6 zilizopita, aliweza kuposti ni video clip kupitia ni page ya Instagram akiandika kwamba the song number one trending the world right now, I have this ready to go, comment your country you want me to come and film this video this weekend, most likely comment wins, I will see you this weekend. Sasa baada ya kuandika ujumbe huo akawa anasema kwamba kutoka nchi yoyote, taifa lolote, unaweza ukacheza ukaweka challenge ya wimbo huo, lakini mwisho wa siku kwenye comment ukataja taifa lako ni lipi na anaweza kuja kushuti wimbo wake huo. Sasa baada ya siku kadhaa kupita, ilisambaa video moja ya madogo akiwa anacheza, aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram, lakini hakuandika kwamba ni nchi gani watoto wanatoka. Kwa hiyo aliweza kuposti. Baada ya kuposti akaandika ujumbe unaosomeka kwamba yeah, comment your country on the last post April 14th, Wappa African, I love you, this is your sound, thank you, this is was fire. Yani akamalizia na zile emoji za moto. Kwa hiyo akawa anaambia kwamba mwezi wa 4 tarehe 14 ataweza kufanya kitu katika nchi ya Afrika. Ni wapi hajasema, yeye alichokisemea kwamba ukiweka video just tag nchi yako, yeye ataweza kufika hapo. Sasa the last post ambayo ina masaa 20 kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram imemuonesha akiwa kwenye gari pamoja na bodyguard wake, lakini pia akiwa anaonesha kifaa atakachoenda kukitumia moja kwa moja atakuwa akitumia pia ni simu, hii ni iPhone, mzee tunasema macho matatu. Sasa aliweza kuandika ujumbe unaosomeka kwamba I'm on my way to Africa to film a music video with no camera team. April 10th is today. I promised you a music video 3 days from now at the 14th. Realistically, I won't make that day, but as soon as I start filming, I won't stop and give it to you whatever date I finish. Kwa bana alisema kwamba alikuwa anatarajia kuitoa siku tarehe 14 na mimi zilikuwa tarehe 10, tarehe 10, akasema zilikuwa siku tatu zimebaki kufikia tarehe 14. Akasema anatamani hiyo tarehe 14 aweze kutoa video, lakini akasema kwa kawaida inawezekana asiiweze, lakini akasema atatoa video hiyo atakapoimaliza. Na hii ameweza kuleta ni kama challenge kwa challenge wasanii wengine kwamba wasilalamike kwamba uwekezaji ni mgumu kwenye issue ya video. Ameweza kuonyesha kwamba anaweza akatumia simu yake ya iPhone kurekodi video na ataweza kuitoa na iweze kwenda mbali. Bana, hii ni Nish TV, endelea kusubscribe na ili wa kwanza kupata habari hizi bonyeza alama ya kengele. Tukutane wakati mwingine.
Record this video. I'm in Best Buy. I just bought the DJI Ronin Osmo Mobile 6. Just in case this doesn't work out in Africa, I could use this mobile stabilizer to shoot the whole music video on iPhone. Let's take it. Let's take it. Come on. Take a selfie real quick. Yeah.
Hey, Hey, thank you, bro.
Appreciate you. No, thank you.